Alhijratu harakatun nahwa alibada, wajifundisha ya kwamba kuhama kwa kweli ni kuhama na kuelekea upande wa haki. Moyo wako huu inatakiwa ndani yake iwe wewe una utayari wa kuhama maasi. Yeyote ambaye anaishi na watu ambao wanaubeza Uislamu, yeyote ambaye masahiba wake ni wambea na yeye si mbea, kuhama kwa kweli ni kuihama batili na kuwahama watu wa batili. Kijana yoyote ambaye rafiki zake ni watu waovu, rafiki wa mademu, wake za watu hawasalimiki, mabinti wa watu hawasalimiki, watoto wa shule hawasalimiki, na wewe si katika hao, lakini wapata ugumu kuwaacha vijana wako unaowapenda. Waambiwa kuhama kwa kweli ni kuihama batili na kuwahama watu wa batili. Unapotaka kuifuata haki, kuwa na maamuzi sahihi. Unaweza ukaishika haki ukafukuzwa kazini. Kama hauna maamuzi sahihi, utaiacha haki kwa sababu unahisi mkono hautokwenda kinywani. Unaweza ukaiona haki rafiki zako wakakutenga. Unaweza ukaiona haki baba yako akakutenga, mama yako akakutenga, ndugu zako akaukataa. Kama hauna maamuzi ya kweli, lazima utetereke. Ni kweli tupo katika zama mkweli anakadhibishwa na muongo anasadikishwa. Ni kweli tupo katika zama ambazo mwenye haki ni mwenye pesa na asiyokuwa na pesa hana haki. Ni kweli tupo katika zama ambazo mwenye wadhifa anaweza kukufanya lolote kwa sababu nafasi yake inampa haki hata kama hana haki. Lakini haijakuwa ni kizuizi cha wewe kutoka kwenye haramu na kwenda kwenye halali, haijawa ni kizuizi hiyo.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.